You have is to get onto social media and abuse and attack and bully people. You can't break me. Watu wamekuja, mimi sasa hivi naingia almost how many years? Almost 17 years in the show business. 17 years. Nimeona watu wanakuja, wanaenda, wanakuja. Mimi sio mcheza wa movie. I don't sing. I don't even know why I'm still here. You know why I'm still here? It's because God is still keeping me here. So you can't break me until God says, Zari, it's time to shut the curtains. I'm good with that. Binadamu, you can't. Mnanisema mimi hapa mkiniona, I'm living a better life than all of you who just wake up to bully me kwenye your keyboard warriors. Nyinyi ni ma keyboard warriors. This is the only thing. Lakini tukisema kimaisha, tusimame kwenye line. Wengine hamwezi hata kufanya house girl kwangu, house girl sijui udada kwangu. You can't. It's January. Tungekuwa tunaangalia tunajijenga vipi, maisha iendelee. Huna fees, huna kodi, huna chakula ya usiku, kazi kuingia. It's the cheap bundles that you have in Tanzania. It's the cheap bundles that you have in Tanzania that puts you behind the keyboard to think you can fight battles and bully people on keyboards. You are keyboard warriors. In real life, when you meet people like that, they can't even face you. Yani kukutana naye tu, mimi Juma, I'm going to give you a good example. Juma, sorry, na, I'm just going to say, mi unanisemanga vibaya na saa zingine unacheka, but me I'm a good heart. Siku tumekutana Wasafi, Juma, ulikuwa umenitukana sana. Na kwanza wewe mwenyewe hapo ulisimama, you froze, ulishika ice Juma. Lakini roho yangu, it's not like that. What you expected is not what you got. Niliingia mpaka nikakumbatia, I gave you a hug, Juma vipi mambo? Because we spread love. Sasa hapo Juma, hivyo vitu vyenye ulikuwa unanitukana vile nimekuja Wasafi, hata ningemwambia boss huyu simtaki hapa, Juma, you would have gone. But I spread love. Juma, I spread love. Mpaka wewe mwenyewe ulishangaa. Kwanza ulisimama kabisa umeshika ice. Anafanya nini huyu mwanamke? Nikaona yani kuna tension fulani. I gave you a hug. Because you know what, with the anger you were taking out, yale matusi yenye ulikuwa unanitolea, umeniangalia mwenyewe ukasema maskini dada wa watu. Nikaona kuna tension. I gave you a hug. I gave you some love because sometimes people need love. But you guys are so good here. Kwa vitu vingine hamuwezi. Kimaisha hamuwezi, maendeleo hamna, lakini mpewe tu hizo bando za Tanzania hizo. They are so cheap. Sisi Uganda mpaka bando zina tax. Usipolipa tax, if you don't pay tax, internet tax in Uganda, you cannot access internet. Even if you have bundles on your phone, unaweza kuwa na bundles, lakini kama hujalipa nini tax, you cannot access internet. Ndio naona Waganda hawafuatilii sana, kila kitu kimekuwa expensive. Hata kama wamemchoka mzee, kweli tunaelewa wamemchoka, lakini ameweka sheria that people don't have so much time to spend on social media bullying and what. Watu wanaingia kwenye Uganda, wapo wanaingia huko, lakini but they always just putting my business, wanatangaza nini nini. Nyinyi mtu akiamka tu asubuhi, ha Zari siku ile alikohoa, yani vile makamasi yalitoka hivi, mbona kitu kawaida? Kwani Zari sio binadamu? I'm a human being. Lazima nitakohoa na vitu vitatokea. Mswahili asikuone unakohoa kitu kinatoka. Yani kabisa Mswahili akikuangalia, akikukuta kwenye barabara when you're busy shitting, kama you are shitting on the road, Mswahili asione kitu gani inatoka huko. Yani Mswahili akikukuta, kaa tu kwa mavi asioni, kwa mavi yako asioni mavi yenye ametoka ya rangi gani. Wacha aseme tu nilimkuta kwenye barabarani anajisaidia, lakini hasioni nini kinatoka huko. Waswahili mimi nimewazoea, mtoto wangu ndio hajawazoea. Mimi ndio saa zingine naonaga vitu na kazangu kimya because I'm used. You guys have tried to break me ever since I got with Diamond. Mkashindwa na nimeachana naye, lakini maisha yanaendelea, lakini bado mnajaribu. What's the point? What is the point? Kumfuatilia Zari, you bully too much. You guys bully too much. Swahili people, leo naambia ukweli, you are bullies.
Mpaka nyinyi mwenyewe mnajijua tabia zenu. Mbongo asikuone tu unafanya kitu. Ukikohoa kabisa fanya hivi. Hivyo. Asikie tu umekohoa lakini hajaona sijui nini ilitoka wapi na wapi. Sijui Waswahili, sijui wa Bongo, sijui wa Tanzania, I don't know. We need to change. You need to change. It's 2021. Umeanza kufuatilia maisha ya Zari. 2020 iliisha unafuatilia maisha ya Zari. Wewe ukiangalia kwa 2020, wacha niwaulize kabisa tena mabloggers. Unajua mabloggers wana hii kitu wanasemaga, Zari sijui alifanya nini, to get the full details, ende wakaangalie channel yangu ya uongo, anaweka YouTube link. Ende ukaangalie channel yangu ya nini ya uongo. You don't understand. Asiposema hivyo vitu, asipouuza huo uongo, hiyo channel haiwezi kutembea. Hiyo channel haiwezi kutembea. Or subscribe and go watch my channel with all lies. Not go watch my channel with what, what. Go watch my lies channel. You need to understand something about social media. If we come here and say all the nice things, they don't sell. Oh, Zari did charity. Yeah, whatever, she's showing off. Oh, Zari bought a car. Hey, yeah, they just want to show off. But usikie tu Zari sijui kapigwa na nani nani huko. Wapi? Kapigwa imekuwaje tena? That is you guys. Maendeleo hamtaki. Maendeleo hamtaki, uongo na sijui inaitwa nini, siasa siasa. Hivyo vitu ndio mnalipa kabisa attention. Kafanyaje? Kapigwa na nani? Kakutwa wewe, usiniambie. Usikie tu Zari leo kanua, amenunua wapi huyu na maendeleo huyu, kazi kudanga. Na we danga bana. Mbona rahisi? Kudanga kungekuwa kuna uwezo, kuna hela, mbona wengi wangekuwa matajiri? Matimu kudanga mbona wapo wengi? Who's rich? Angalieni maendeleo. Wewe ukiamka leo, mimi niko ofisini kwangu. Niko ofisini. Kazi ya inaendelea. Tarehe 5 tulikuwa tumefungua. Tulikuwa tumefungua tarehe 5 kazini. Wewe uko kwenye Instagram behind the scenes, chumba kimoja umejifunika na blanket na macockroaches. Zari, Zari, Zari. Nikitoka hapa naendesha Bentley naenda nyumbani. Na kaa kwa gorofa. Getting back to the point. Getting back to the point. Mpunguze kukuza maneno bila evidence. He came out to say he's gay because women are after him, grown-ass women sending him nudes, sending him their vajayjays. It's just too much. 3 years. This is the 4th year. Every time, are you gay? Are you gay? Are you? Yes, I'm gay. Are you? I think this is not the first time actually Raphael said gay. He's kept saying this whole thing, this whole thing. Yes, I'm gay. Yes, I'm gay. Because he's trying to push people off. Raphael has a girlfriend. Raphael has a girlfriend. Raphael is not gay. And should he turn out to be gay, because kids can be funny, should he turn out to be gay, Nishasema, he's my child. I'm going to support him. We're going to go with that. And I don't think there's anything. Mi maisha yangu haito change. Yako hapo ukiona eti imebadilika, yeah, I know it's going to change because you lost a handsome guy. But it's not gay. Raphael is not gay. He said the things he said to take especially the Swahili women, the Bongo ones, the Tanzanian ones, off his back. Mpunguze kukuza maneno bila evidence. He came out to say he's gay because women are after him, grown-ass women sending him nudes, sending him their vajayjays. It's just too much. 3 years. This is the 4th year. Every time, are you gay? Are you gay? Are you? Yes, I'm gay. Are you? I think this is not the first time actually Raphael said gay. He's kept saying this whole thing, this whole thing. Yes, I'm gay. Yes, I'm gay. Because he's trying to push people off. Raphael has a girlfriend. Raphael has a girlfriend. Raphael is not gay.
And should he turn out to be gay, because kids can be funny, should he turn out to be gay, nishasema, he's my child, I'm gonna support him, we're gonna go with that, and I don't think there's anything. Mi maisha yangu haito change. Yako hapo ukiona eti imebadilika, yeah, I know it's gonna change because you lost a handsome guy. But it's not gay. Raphael is not gay. He said the things he said to take, especially the Swahili women, the Bongo ones, the Tanzanian ones, off his.